Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Hakuna namna rais anaweza kuweka pesa mfukoni. Leo hii barabara ya lami ambayo imejengwa hapa inayokwenda upande mwingine, kama lami hamna, kiwanja unaweza ukauza mpaka milioni 5. Lakini lami kisha kuwepo, unapotaka kuuza kiwanja chako unamwambia mtu leta milioni 30, kiwanja kinatazama lami. Jamani, hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Ndugu zangu barabara, hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Kwa hiyo hakuna namna pesa inaweza kuja mfukoni mwako bila wewe kuweza kuamka mapema kwenda kuisaka hiyo fedha. Nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi, unamkuta mtu anasema pesa, natafuta pesa, pesa imepotea, utawala wa Rais Samia sioni pesa. Nisikize ndugu yangu Wanambande, kama hujapoteza pesa usiitafute. Kama hukupoteza pesa usipoteze muda kuitafuta. Pesa haitafutwi kama hujaipoteza. Pesa inategwa. Amka mapema, weka mtego wa pesa vizuri, utaipata pesa. Lakini Kiswahili cha kuitafuta huwezi kuja kuipata kama amekuwa mikononi mwako pesa hiyo. Kwa hiyo vijana wenzangu mlioko hapa, RPC ametoa ujumbe hapa wa amani, na hasa huo ndio tunaohubiri mara nyingi. Bahati mbaya sana imetokea hapa katikati, tumeingia kwenye ugomvi mkubwa kati ya vyama vya siasa. Ukijiita mwana CCM unazomewa, ukijiita mwana Chadema unazomewa, ukijiita mwana CUF unazomewa. Lazima tufike wakati ujitambulishe kwa imani ya chama chako na tufanye utani wowote tufanyao, lakini tulete hoja tunapotaka kuzungumza mbele ya Watanzania. Tukiwa ni watu wa visasi, hatuli kutumia chama cha siasa, tunakula kupitia kazi. Hii hapa ni soko, watu wameweka kuku, wameweka miwa. Hii miwa haina chapa ya chama cha siasa. Hiyo vitunguu havina chapa ya chama cha siasa. Atakayedaiwa ada ya mwanao sio chama cha siasa. Atakayeugua na kwenda hospitali sio chama cha siasa. Atakayekufa na kuwekwa mochwari sio chama cha siasa. Atakayekuwa yatima sio chama cha siasa. Atakayesomesha mtoto wake bora sio chama cha siasa. Kwa hiyo chukua hatua kujibadilisha maisha yako kutumia fursa za kimaendeleo zinazofanywa na serikali, hapo unapiga hatua moja mbele kuyapata maendeleo yako binafsi. Kwa hiyo tumeona tulete ujumbe huu ndugu zangu Wanambande, kwamba maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika katika taifa letu sio maendeleo madogo. Miaka michache iliyopita, mkuu wa wilaya nakumbuka hii barabara hapa ya Mto Mzinga, tulikwenda pale wakawa wanalalamika sana Watanzania, kila siku ajali, kina mama wanagongwa, watoto wanagongwa. Tulipomkaa na Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa ujenzi, tukamwambia tunaomba barabara ya lami itanuliwe, lakini zaidi pia tunaomba daraja liweze kujengwa. Hivi tunavyozungumza tayari imetolewa bilioni 54 ambayo inajenga barabara, lakini inajenga pia ile daraja, na daraja hilo linajengwa kwa pesa zingine tena, ili zile ajali ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye mto ziweze kuondoka kabisa. Sasa huo ni upande mmoja wa Mbagala, tunajenga daraja hilo la zaidi ya bilioni 54. Lakini ukienda Jangwani kwa miaka mingi sana zilikuwa ni story tu, tunajenga daraja, tunajenga daraja. Lakini tumemwambia Mheshimiwa Rais, Watanzania wanahitaji daraja, na hivi tunavyozungumza daraja hilo linaanza kujengwa, liko zaidi ya asilimia 45 na muda sio mrefu litakamilika. Habari za mafuriko kwenye mto ule zitakuwa zimekwisha, habari ya kufunga funga barabara zitakuwa zimekwisha, na hiyo imeendana na barabara ya daraja la Kigogo, daraja la Mkwajuni kwa bilioni 11 na bilioni 17, ukiunganisha na bilioni 97 ambazo zinajenga daraja la Jangwani ni zaidi ya bilioni karibu 120 zinajenga madaraja ambayo Watanzania wanapata kupita. Tumesema mkoa wetu wa Dar es Salaam lazima tuufungue.
Wewe mwananchi wa Dar es Salaam, kuna siku moja nilikuta wananchi wanalalamika. Ilikuwa ni hospitali, ni kituo cha afya nadhani, ilikuwa ni pale Ubungo pale. Kina mama wakapiga kelele kwamba hawana kituo cha afya. Wengine wakajiweka mpaka mimba ya uongo, wakajiweka manguo kwamba ni wajawazito. Kunifikishia tu message mimi mkuu wa mkoa. Ila nikawaambia hivi kwamba kituo cha afya tutajenga kwa sababu mmekiomba. Lakini nikawaambia ukienda kwa wenzetu labda Katavi, Rukwa, unakuta mwenzetu kule anaandikiwa rufaa ya kwenda Ocean Road, anaandikiwa rufaa ya kwenda JKCI, anaandikiwa rufaa ya kwenda Muhimbili au Moi. Kitendo cha kutoka Katavi kuja mpaka Dar es Salaam, nauli hiyo ni jasho tosha. Maisha ya Dar es Salaam yenyewe, hauna nyumba ya kufikia la kukaa, ni jasho tosha. Lakini wale wenzangu wa Ubungo nikamwambia, nyinyi kituo mnacholalamika kijengwe, mnalalamika kijengwe hapa, lakini hatua moja tu kuna hospitali ya Bochi ya private. Ukipanda basi moja umefika Muhimbili, umefika Amana, umefika Temeke, umefika Mwananyamala, umefika Muhimbili. Lakini kwa sababu hicho kitu unacho, huwezi kuona thamani yake. Lakini mimi ambaye kila siku napokea wageni kutoka kwenye mikoa mingine ya mbali, mtu anatoka Kagera amepewa rufaa, napigiwa simu mimi mkuu wa mkoa, baba, hatuna chakula wala hatuna pesa, tunaomba tusaidie. Unarudi chini unasema wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam wana haki ya kumshukuru Mungu kabla hawajalalamika kama wananchi wa mkoa mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbande, nafahamu hata hapa kuna mambo mengi sana, barabara za mitaani, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya nini mengi sana. Lakini kabla hatujafikia huko, lazima tuiangalie tulikotoka, lazima tuangalie tulipo na tuseme tunamshukuru Mungu kwa tunakoelekea, kwa sababu kuna dira njema. Sasa nikiwakuta vijana wenzangu wako kwenye meza sasa wanafanya tafakuri ya maendeleo, bwana, serikali hamna kitu imefanya. Na bahati nzuri miaka leo tuna waongo wengi, tuna waongo wengi, mkiwasikiliza kwenye TV na mkiwasikiliza wapi, mtu tangu asubuhi, imagine, hebu nyinyi jiulizeni tu hapa kawaida tu. Wewe brother unatoka asubuhi saa 12 unakwenda kuwasha mota ya kuchomelea, unachomelea mpaka jioni, unaondoka na shilingi 10,000 mfukoni. Kesho tena unaamka unakuja kwenye mota yako. Lakini kuna mtu mmoja yeye kazi yake akiamka saa 12 ni kutoka hadharani kusema Tanzania hakuna haki, Tanzania hakuna demokrasia, Tanzania hakuna unyanyasaji, Tanzania hakuna, yani yeye tangu asubuhi akiamka yeye ni kuzungumza kama kikaseti hivi. Sasa unajiuliza, kama muda wote wewe unazungumza, chanzo chako cha hela ni nini? Ndio mnakuja kuelewa kwamba wapo baadhi ya watu kazi yao ni kuuza maneno. Na bahati nzuri Dar es Salaam maneno pia ya bei. Moja nilikuwa ambayo niliwahi kuzunguka sana, nikaona maneno yanaweza kuzidi thamani hata kitunguu swaumu Dar es Salaam. Dar es Salaam maneno yanauzika na wateja wapo. Na ndio maana mtu anaamka asubuhi kwenda kusikiliza umbea mpaka saa 7, akirudi hapo hakuna alichokiingiza. Huyo mtu ameshiba nini? Ameshiba umbea wa maneno. Na anayeuza maneno amepata mteja. Jamani, uongo kweli? Jamani, uongo kweli?